Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, kama kawaida yake wanayanga wameendelea kufanya mambo makubwa, lakini baada ya mchezo kutamatika, makelele yameendelea kuwa mengi ya kwamba hatumtaki kocha. Nipo na Mustafa Likuti, shabiki kindakindaki wa Simba. Kaka, vikwema?
Ah, kwema kabisa.
Mambo yanaenda.
Ah, mambo ni bulbul. Mambo ni bulbul. Sisi tunasema matokeo yao mabovu ndio sherehe kwetu sisi.
Imekuwa ni kwa mara ya kwanza wanayanga kuondoka kwa matokeo mabovu na mpira mbovu kama mashabiki wanavyosema, na makelele ameendelea kuimba pale uwanjani kwamba hatumtaki kocha, makelele ni mengi. Kwako mpira ulivyouona na ishara ya makelele vile unaona iona wapi Yanga?
Kwanza kama nilivyosema mwanzo kwamba wasisikitike, wasihuzunike, wajue kwamba ile ndo asili yao, mpira wao ndo ule, wala wasiumie. Ila anachosikitika zaidi kwamba pale walipoishia msimu ulioisha ndo wanaendelea msimu huu.
Umeishia wapi?
Si pale wewe hivi kweli matokeo yale ya jana, mshabiki anaanza kurusha mawe kumrushia kocha vile. Matokeo kwa yale matokeo ya kugawana pointi moja moja.
Hapana. Hapana.
Sasa ndio wake kwambia kule hakuna mashabiki, kuna waasi. Yaani Yanga African Modern Taarabu hakuna mashabiki, kuna waasi.
Na kuna wasi.
Waasi wale. Sasa wewe matokeo ya kugawana pointi moja kwa moja, mpira wa mchezo wa miguu. Yaani mchezo wa miguu, nini mpira wa miguu. Yaani matokeo kama haya ni vitu vya kawaida. Simeelewa? Yaani kuna mpira, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Sasa unarusha mawe kwa matokeo ya nini ya kugawana pointi moja moja. Sasa kuna nini? Msimu ulioisha tuliona waliprinti mpaka nguo zao, hatuchezi hatuchezi. Msimu huu tena wameanza tena, hawataki kocha sijui nini. She nakwambia ukitaka mpira, mashabiki wa mpira wako Simba Sports. Ukitaka mashabiki wa taarabu ambao hawajui mpira wako Yanga African Modern Taarabu huko. Ndio kama kawaida yao. Si unaelewa? Wale ndio maana tunawaita Yanga African Modern Taarabu, wana wanakishinakshi. Hawajui mpira kama kuna kufungwa. Si unaelewa?
Kumbe.
Mpira, matokeo ya mpira lazima yawe vile. Si unaelewa? Kwa hiyo wasije kulaumu. Na mimi nakwambia wakimfukuza kocha ndio wanaharibu kabisa yani.
Wanaharibu kitu gani?
Yaani kwa sababu kila yani wewe msimu ulioisha makocha watatu.
Watatu.
Msimu huu wanaanza mapema, mechi ya pili kocha anaondoka, atakuja kocha mwingine, atakuja na falsafa zake na yeye. Si unaelewa? Ndio ataharibu kabisa.
Ataharibu hivi maana ukiangalia msimu uliopita kuna makocha wanne Yanga wamebadilisha na ubingwa akachukua.
Kwani wale nafikiri wale ubingwa wao wanachukua kwa sababu ya kocha?
Kwa sababu yani
Ujanja ujanja wa nje ya uwanja tu. Ujanja wa nje ya uwanja na marefa.
Ndio anachukua ubingwa.
Ndio bingwa wao unakuwa hivyo yani. Mpira pale hamna. Yaani wale ujanja wa nje ya uwanja na refari. Marefa wale. Sasa umeona rafu alicheza Baka jana. Ile rafu mimi nakwambia anafungiwa mechi tatu na TFF.
Alafu ipi?
Ile alicheza Baka, anapiga ile bashwati, anafungiwa na TFF.
Kumbe kuna mashati kumbe ilipigwa pale.
Sehemu mbaya akaenda kwenye anataka kugusa kijiji cha jamaa yule. Sasa anataka kumuua kabisa.
Nataka kuharibu shughuli.
Wewe umeona mguu kainua kabisa kapeleka, yani alimanusura aguse kwenye kijiji cha jamaa.
Nataka kuharibu shughuli.
Sasa ule mpira au bashwati?
Mpira
Sasa mpira ndio unachezwa vile.
imetokea.
Imetokea nini?
Wa. Kagusa.
Sasa ndio yale tunawaambia kwamba sheria ifuate mkondo wake. Sheria kama yani mimi naamini 100% lazima afungiwe kwa sababu hakupewa kadi. Sio, umeelewa?
Ndio.
Angepewa kadi nyekundu basi labda kosa lingine, lakini hakupewa kadi. Kwa mimi na imani anafungiwa hata mechi tatu. Tupo hapa.
Nani?
Baka anafungiwa mechi tatu, tupo hapa. Yaani kama watomfungia basi nitaona ndio ligi ya ajabu. Kwa rafu ile. Kwa rafu ile. She, ile rafu mbaya sana.
Kwa kufungiwa muhimu.
Hiyo atafungiwa. Hiyo liko wazi kabisa. Kwa hiyo tunawaambia poleni, shughuli ndio kwanza imeanza. Sisi wataalamu tunakuambia ndio kwanza saa 10 usiku. Mapema tunaenda alfajiri hiyo. Ndio kwanza shughuli imeanza hivi.
Wanafikiri kwamba kocha ni kwamba ndio anawaponza mpaka matokeo yamekuwa ni magumu sana kutafuta sana kwa siku hizi.
Sio kocha baba, nilikwambia usajili mbovu.
Ni usajili mbovu, sio kocha.
Hukunielewa. Hukunielewa.
Kwa matokeo mabaya ya Yanga ni kwamba usajili mbovu.
Wewe nilikwambia wamepigwa Balakonte. Sikukwambia? Haya, niambie kwenye benchi alikuwepo? Hakuwepo.
Kuwepo.
Haya, nilikwambiaje?
Na mechi zake.
Azizi Andambwile walikuwa wanamuona mpumbavu, si umeelewa? Walikuwa Doto Magari kakwambia mtu sio nyau, lakini leo hii Eliza Kamwe kampigia magoti juzi pale, alimpigia magoti Azizi Andambwile. Si umeelewa?
Nikakwambia usajili wa Yanga African Modern Taarabu mbovu. Wale wamejaliwa kama mdomo. Sasa kama mdomo wataisha kwa sababu usajili ni mbovu.
Nasema ni kama
Kama mdomo kataisha msimu. Wachezaji hawana. Na nikakwambia za chini Aucho kapelekwa Singida na Yanga African Modern Taarabu ili Januari arudi Yanga African Modern Taarabu kwa sababu Balakonte wamepigwa, sio Balakonte tu. Na yule Kisinda aliyochangamka, Ekua Kisinda aliyochangamka yule.
nani?
Simeelewa. Hakuna timu she. Nikwambie kitu kimoja. Kama itatokea wataingia hatua ya makundi, basi kwenye kundi lao watamaliza nafasi ya mwisho kwa sababu Balakonte ana balaa, ana bahati mbaya, ana nuksi kwenye klabu. Msimu ulioisha kwenye kundi letu tulikuwa nao wale CS Sfaxien wale walikuwa nafasi ya mwisho. Wakamchukua wao ili waje huku kwa nafasi ya mwisho kwenye Mwaka huu tutaona mengi.
Ya kutosha.
Mwaka huu. Oh, Kante sijui nini mchezaji wetu Kante, oh sijui mmepigwa. Kante si mnamuona?
Kati basi alishwaga upepo muda mwingine.
Upepo wa vipi shehe? Mchezaji sikajajuza lakini tunamuona anacheza.
Wote wanacheza.
Asa kwa nini hachezi?
Si anacheza.
Anacheza nini?
Na akicheza anakiwasha kweli.
Labda mdako. Labda cheze mdako. Shehe, Alassane Kante juzi kamaliza dakika 90.
Ila
Si unaona? Mechi yetu tunacheza pale na wale nani Fountain Gate kacheza. Sasa wewe unataka nini? Niambie Bala Conte. Nilikwambia bwana.
kila burudani inahitajika.
Burudani mchezaji ambao umemtangaza anacheza draft, Engineer Hersi na Ally Kamwe walikuwa wanacheza draft hivi, wanamtangaza mchezaji. Ndio anatambulishwa yani.
Huo ndio utambulisho wa professional.
Sasa hivi yuko wapi? Anacheza mdako. Bila kuambia mwaka huu tutaona mengi kwa sababu mashabiki wa Yanga African Modern Taarabu hawana uvumilivu. Mwaka huu
Wewe ushaizoea Yanga hii ndio inavyocheza kweli wewe.
ndio hivi.
Wewe Yanga anacheza hivi, Yanga hii gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwa wapi, bado walikopi wale kwetu. Sielewa.
Kwa hiyo ndio yenye gusa achia.
So sisi ndio sio kabiliani kule, mambo yote yalikuwa kule wamekopi.
Kwa hiyo
Sasa tumerudisha kwenye mpira wao sasa.
huu mpira wao.
Ndio mpira wao sasa.
Wasilaumu kocha sijui nini.
Wanatafuta mchawi, hakuna mchawi, ndio mpira wao.
Ya.
Wao walichokiweza wao kuchinja ng'ombe, kutoa kafara na kujiandaa mechi za Simba, kupita geti ambayo sio rasmi kwenye mechi za Simba, hicho tu ndio wanachoweza wao, lakini sio mambo mengine. Huu ndio mpira wao. Mimi nakwambia msimu huu nikwambie, kama marefa watachezesha kwa haki na watu watumia ujanja, wacheze mpira tu msimu, wacheze mpira tu, basi nafasi ya 4 na wahusu msimu huu.
Msimu. Msimu.
Kwenye ligi anamaliza nafasi ya 4 au ya 5 msimu huu, kama atachezesha, yani marefa wakiwa makini mechi za Yanga African Modern Taarabu, wakiwa makini marefari, na kama wenyewe hawatatumia zao za mfukoni zibasha vile. She nakwambia msimu huu Yanga African Modern Taarabu akijitahidi ataweza nafasi ya 4, akijitahidi ili akacheza hata shirikisho, akijitahidi, lakini tofauti na mbona nafasi ya 5 au ya 6.
Yanga hii Yanga unaifungaje?
Babu, timu hamna. Timu iko wapi babu?
Sio hapo Yanga.
Iko wapi? Kwa Azizi Andambwile ndio anamtegemea.
Kwa kina Zuzu,
Yuko wapi? Asa Zuzu anafanya kazi peke yake.
kina Maxi. Kikosi cha msimu uliopita bado kipo.
Kikosi gani? Sio shule hamna. Na sasa hivi nakwambia namuonea huruma sana Clement Mzize. Huu ndo msimu wa anguko lake yeye. Yaani bora hata wangesema hiyo bilioni 5 waliokataa angechukua kwa hiyo bilioni 5 ya uongo hiyo. Bora hata angechukua.
Kwa nini?
Lakini namuonea huruma. Ndo anguko la Clement Mzize.
Anguko lake lipo wapi?
She, msimu huu hawezi kuperform.
Kwa nini?
Utakataje hela kama ni kweli? Utakataje hela?
Karidhika.
Unarizika na nini? Asema kwa sababu ana duka la kuuza nguo, boxers sijui nini zile. Ndio biashara yake.
Ndio karidhika.
Karizika wapi?
Maisha yanayo mtoto.
Mpira unataka hela, mpira lazima uwe hela. Ukisikiona bwana kuna klabu imefika dau la juu, mwambie nani msimamizi wako afanye mipango uondoke, ndo mpira huo.
Ndio mpira.
Ndo mpira unahitajika. Mpira ni biashara. Sio unaelewa? Huwezi kung'ang'ania sehemu ambako unalipwa 400,000. Wewe unang'ang'ania wewe Fei alikuwa analipa shilingi ngapi? Walikuwa wanatangaza milioni 4, kumbe analipwa 600,000. Si unaona? Hiyo Azam kule. Sasa hivi anakula hela ndefu. Si unaelewa? Kwa hiyo tunawaambia bwana, msimu huu ndio msimu wa tutaona mambo mengi kutoka kwa Yanga African Modern Taarabu. Bwana, leo sisi tuna mechi yetu na Namungo, tuna mechi na Namungo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie wachezaji wawe na afya njema ili waweze kwenda kutimiza majukumu yao. Yote kwa yote, na mashabiki wenzangu, Tusiache kuisupport timu yetu kwa sababu sisi ndio wenye nchi, sisi ndio watetezi. Ukiona Simba Sports inakuwa mbovu, basi ujue hakuna mtetezi wa nchi. Kimataifa ndio kabisa hamna mtetezi. Simba ikiwa mzuri, sisi ndio tunabakia watetezi pekee wa nchi hii, ndio sisi ndio tunapeperusha bendera ya Tanzania. Yaani hilo liko wazi.
Lakini ukija kuangalia kwa vilabu hivi vile Simba na Yanga vimeonekana zikiumba sana tangia msimu, tangia ligi ianze. Ukiachana zile za kirafiki, ligi ianze kutoka kimataifa sio hapo.
Kuyumba kivipi yani?
Kama uchezaji wao watu wengi hawajaridhika nao.
Yaani nimekuambia safari tunacheza kibingwa bingwa.
Kuna Yanga pia wanacheza kibingwa bingwa.
Si unaelewa? Nani wale wabovu? Timu hamna pale.
Nyie ndio wenye timu.
Timu hamna. She.
Nyie ndio wenye timu.
Timu hamna. Wewe angalia anavyocheza Simba. Unaona pressing tuliofanywa juzi na wale Gaborone. Lakini ingekuwa ndugu zetu kule. Si umeona jana yule, si yule mchezaji mwenyewe tu ujinga wake. Kwanza mchezaji anaitwa sijui Mayanga, anampa sifa Diarra tu bure.
Kalanga.
Yule Mayanga eti mchezaji anaitwa Mayanga, ataifunga Yanga kweli?
Yanga
Yaani mwenyewe anaitwa Mayanga, afu ataifunga Yanga?
ataifunga.
Anaifungaje?
Hivyo.
Unampa sifa Diarra kwa goli lile, nafasi ile.
Shida Yanga, shida ya kufungwa ni ngumu sana, ndio shida.
Kufungwa ni ngumu vipi? Nafasi ya wazi.
Yanga mbona amefungwa tangia mechi.
Mtu kakaa chini huku, kakalishwa chini huku baka. Kapigwa chenga kakaa chini huku. Haya, umepewa pasi ya upendo. Funga goli, unatuliza mpira, unagonga kwenye ugoko. Siwezi kumlaumu, jina lake na timu zinafanana. Si unaelewa? Kwa hiyo siwezi kumlaumu, unatulizaje kwenye ugoko? Eh?
Wewe sasa kwenye Simba hii unasema Simba biriani, Simba minyamanyama, unafikiri kwa pila wanaocheza Simba unaweza mkatoboa? Maana watu washaanza kubeza pia kwamba mpira wa Simba pia ni mbovu.
Nilikwambiaje msimu ulioisha